Days before his interment. Moving on swiftly, residents of Kambi ya Juu and Kulamawe villages in Bulapesa Ward, Isiolo County, held protests and barricaded the road linking the two villages to Isiolo town as they protested the shooting of 23-year-old Isaac Mutethia just outside one of the popular joints in Kambi ya Juu shopping center. The irate protesters slammed the police officers stationed in both Kambi ya Juu and Kulamawe police posts for what they termed as extreme laxity, with several businesses in the area also having been broken into and valuable goods and cash of a known value stolen during the last few months. They demanded swift action from investigative government agencies to unearth the killers of the young man.
Mtu mkipora hata msipore watu na hivyo venye mnapora na bunduki ni mbaya sana.
Nilijaribu kumbeba ili at least tuokoe maisha yake, lakini ikakuwa sitaweza. Tulipiga station tukaambiwa hakuna gari kwa within. Gari ambayo ilikuwa ilienda, gari ambayo ilikuwa Biliko, na tuliwaongoza mpaka kutoka Biliko mpaka wakakuja ili wakachukua mwili. Tukaandamana nao mpaka mochari na tukaenda tukahakikisha amewekwa mahali mzuri.
Police station ya Kulamawe, police station ya Kambi ya Juu na mwenye anasimamia security yetu hapa Isiolo, wote wafanyie reshuffle, wapigwe transfer, tuletee askari wengine wapya, wao waende, tuletee fresh, watu fresh. Ile kitu inaniudhi ni ya kwamba binadamu achukuliwi maana kama yule ndovu. Yule ndovu akiuawa inafuatiliwa mpaka haki ya hiyo ndovu inapatikana.
Maaskari wetu ndio wanataka kujua kazi gani wanafanya. Kama ni Saturday tunabishana na wao kwa kijiji wakikujia return. Hiyo return watatuambia kama ndio kazi yao. Kazi ya pili, KPR watatuambia muhindi kama ndiye ameandika kukalisha urban ama wanatukalisha sisi. Sawa? Watatuambia kama ni kwa muhindi.